Haba, taifa linazungumza.
Katika maeneo mengi ya miji hapa nchini Tanzania, pikipiki almaarufu bodaboda hutajwa kama usafiri rahisi kutokana na msongamano wa magari.
Usafiri huu mimi nautumia kila siku, naona bodaboda ni rahisi zaidi na ni muhimu kwa sababu ya bei nafuu.
Usafiri huu umechangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya vijana kuondoka vijiweni kupiga soga.
Bila bodaboda, kutokana na mimi sikusoma, sina ajira yoyote serikalini, kwa kweli kipato changu kingekuwa chini sana. Nafikiri na hatua yangu isingefikia hapa nilipofikia.
Lakini raha hugeuka karaha pale bodaboda zinapogeuka janga na kusababisha ajali.
Nimevunjika mfupa wa kiuno na inanigharimu kwa sababu yani ni kesi kwangu, maisha kwangu yanakuwa magumu sana.
Hapa ni hospitali ya mifupa Moi. Ni katika wodi waliolazwa majeruhi wa ajali mbalimbali. Nyuso zao hazina taswira ya furaha, wengi wao wanaonekana kupoteza matumaini.
Nilipanda bodaboda nikagongana na bajaji. Kwa hiyo kule nikafanyia operation ya Mbeya ya kwanza, nikawekwa chuma, nikarudi Songea ambako ndo makazi nakokaa. Baadaye mguu kaendelea kusumbua sana, ndo hali iliyonipelekea mpaka leo niko hapa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Na hii ni operation yangu kama ya tano.
Kuanzia Januari mpaka Agosti 2016 kumetokea vifo vya watu zaidi ya 600 na majeruhi zaidi ya 1500. Dr. Kennedy Nchimbi ni mkuu wa idara ya mifupa hapa Moi. Anasema kila uchwao majeruhi huongezeka.
Ni mzigo kwa maana kwamba sasa tunazidiwa, majeruhi wanakuwa ni wengi na vifaa havijaongezeka. Karibu wote wanaokuja kupata ajali za bodaboda wengi wanahitaji upasuaji.
Polisi wana mikakati gani kukomesha ajali hizi? Ahmed Mpinga ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani.
Tunashughulika sana swala la elimu kwa kushirikiana na vyuo vya udereva katika kufundisha hawa madereva wa bodaboda.
Sikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.